Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Kuna kitu tunadanganywa kama Wakenya na tunaona giza mbele yetu when it comes to leadership. Wakati uongozi unapoendelea katika taifa letu la Kenya, kuna kitu tumefichwa na kukijua tutachukua muda mrefu kuelewa vile uongozi upo. Kwa nini nazungumza haya? Leo ni siku ile Profesa Kithure Kindiki alikuwa afike katika bunge la Seneti. Lakini unajua nini? Amejiaibisha ye mwenyewe, akaibisha mkubwa wake, akaibisha wabunge, akawaibisha Wakenya. Ni kivipi Profesa Kindiki amefanya hayo yote? Nitakueleza. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka hapa. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Na ninaomba, niko na ombi moja, ikiwa unatazama na hauja subscribe, please, I'm requesting you kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea like. Naomba tu, karibu. Sasa bunge la Seneti liliweza kumuita waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki, ama nitumie naibu rais mteule Profesa Kindiki, afike mbele ya maseneta ili kujibu maswali kuhusiana na usalama humu nchini. Maseneta wakamsubiri, maseneta wakamsubiri, hakuonekana. Sasa kutoonekana kwake ikabidi maseneta waendelee na shughuli zingine, kwa sababu Profesa Kindiki hakuonekana katika bunge la Seneti. Now, I want to put this into perspective. Swali ambalo tunajiuliza, kwa nini Profesa Kithure Kindiki akakataa kufika katika bunge la Seneti? One, vile inaonekana Kindiki hajaresign kutoka kiti ambacho anashikilia kwa sasa katika wizara ya usalama wa ndani. Angefika katika bunge la Seneti ajibu maswali ya maseneta kuhusiana na usalama, picha halisi ingeonekana kwa Wakenya kwamba kuna kitu tunadanganywa kama Wakenya. Kindiki yupo afisini kama waziri wa wizara ya usalama na yeye hajaresign, anaendelea kuchapa kazi kama waziri na tulimuona akiteuliwa. Sasa akapiga maybe mahesabu yake, akaona hapa nitashikwa nikienda hivi nikienda hivi, maneno itakuwa ngumu. Hakuonekana, sababu haijatolewa kufikia sasa. Two, Kindiki knows that yeye ni naibu rais mteule, ila tu hajaapishwa, lakini anajua tu yeye ni naibu rais. Hangefika kwa seneti kwa sababu yeye ni naibu rais mteule baada ya kupitishwa katika bunge la kitaifa alipopata kura 236. Akasema hapa hapana, mimi ni mkubwa, naenda kufanya kazi gani? Naenda kushughulika na mambo ya usalama, haiwezekani. Huenda hiyo ndio sababu ingine alikataa, hakuonekana katika bunge la seneti. Je, Kindiki ni naibu rais wa Kenya ama ni Rigathi Gachagua? Who is who?
As it stands, kwa sababu kesi ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais inaendelea katika mahakama kuu, ingawa aliweza kung'olewa kupitia mabunge mawili, hiyo nafasi yake haijachukuliwa na yeyote. Yeye ni naibu rais kulingana na sheria, kwa sababu mtu anaapishwa na kula kiapo, anaingia afisini ndio aanze kujulikana yeye anashikilia uongozi ama kiti fulani cha uongozi. Rigathi Gachagua yake yanaendelea. Ndio maana Kindiki kuapishwa kuingia afisini, hiyo shughuli ikasimamishwa, haijaonekana mahali popote, ingawa mipango ilikuwa imetayarishwa kuhakikisha kwamba Kindiki ameapishwa na kuingia afisini aanze kuchapa kazi, lakini kufikia sasa huenda hata security yake imekuwa increased as compared to there before, kwa sababu yeye ni naibu rais mteule, lakini kikatiba hajakuwa naibu rais because qualifications zile ambazo anastahili kuzipitia bado, ingawa waliharakisha katika bunge la kitaifa kumupitisha jina lake, kwa sababu wakati kiti cha unaibu rais kinakuwa wazi pasipokuwa na mtu anashikilia, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ingetangaza hiyo nafasi, ila ama baadaye rais atapata nafasi ya kipekee kumteua mtu, hilo jina lipitishwe na IEBC ndio liwasilishwe kwa bunge la kitaifa. Hiyo shughuli haikufanyika kwa sababu IEBC hatuna mwenyekiti, hatuna makamishena, so kuna vitu hapo viliweza kurukwa. Ndio maana sasa hivi tuko kwa njia ingine, na Waswahili walisema njia mbili zilimshinda fisi, kumaanisha sisi wa Kenya sasa hatujui nani naibu rais, kwa sababu sasa hii ni kama tuko na manaibu rais wawili. Sielewi. I don't even understand. That is where we are at the moment. Tutasubiri tuone ikiwa tutaelezwa sababu halisi iliyomfanya Profesa Kindiki kutofika katika bunge la Seneti. Lakini hiyo ni aibu kubwa kwa Wakenya, maana aliitwa afike kule hakuenda. Aibu kubwa kwa mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto, mbona hakuenda kujibu maswali? Ni aibu kubwa kwa maseneta kwa sababu hakuwatii, maana aliitwa. Profesa Kindiki akiapishwa ndio atakuwa naibu rais wa Kenya ambaye atafanya kazi na William Ruto. Lakini vile kunaenda ni mambo ni magumu tena zaidi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi na kuangalia kwa kina yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kwa sababu nipo hapa ili kuwafahamisha na kueleza sababu za kufanya haya yote. Ikiwa unatazama na hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kuwa ama kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na usisahau kutupea a like. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, ladies and gentlemen. Bye bye for now.